Nikaona kama mtu anakuja kashika chungu hivi kama ananiletea. Hiyo siku ambayo nilikuwa nimelala kulala, yani kama kitanda hiki kama kinafuka moto, yani ni siri kama nakokwa yani
Unakokwa.
kwenye moto. Sasa nilivyoshtuka ni kama mtu ambaye alopandisha. Wakaniona kama nimechanganyikiwa, nikapelekwa Muhimbili. Wodi ya machizi nikakaa, lakini nikawa nalia. Namwambia mzazi wangu, naambia mimi sio chizi baba. Inawezekana familia iko in deep zaidi kuliko watu baki.
Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja maeneo ya Buguruni Marapa huku, na lengo la kuja huku ni kuja kwa ndugu yangu ambaye anasumbuliwa na mguu wake wa upande wa kulia ambao unaendelea kuoza sasa hivi, na hali ya maisha yake anayoishi kama unaona hiki ni banda tu ambalo la mabati ambao anaishi humu ndani. Nitaenda kuongea naye na nijue hali yake ipoje na anaendeleaje hivi sasa hivi. Kwa hiyo endelea kuwa nami hapa kupitia DTV. Naenda kuingia ndani sasa hivi ambao niweze kufanya mahojiano naye na aweze kutuhadisia historia ya maisha yake ilikuwaje mpaka kufikia kwenye hali kama hii. Mtazamaji, tumeingia ndani hapa kwa ajili ya kumuona kaka yetu ambaye anasumbuliwa na mguu wake upande wa kulia. Kama nilionyesha mazingira ya ndani, ingia kidogo uoneshe watu jinsi ambavyo kaka yetu huyu anaishi humu ndani, lakini tutaongea naye, tutajua historia yake ya maisha yake kama nilivyokuambia, aweze kutujuza ilikuwaje mpaka kukutwa na tatizo kama hili. Kaka, salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Mzima wewe?
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Osmani.
Osman nani?
Osmani Musa.
Na miaka mingapi?
29.
Miaka 29.
Naam.
Ni mzaliwa wapi?
Hapa hapa Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Naam.
Okay. Na una familia?
Kwa mimi mwenyewe binafsi familia, wazazi.
Ila wewe watoto huna?
Mimi watoto sina ya.
Una watoto. Unajishughulisha na nini?
Kazi yangu ni kinyozi.
Kinyozi. Lakini sasa hivi umestop kidogo
Nimestop kutokana na hali.
na hali ambayo uko nayo. Ni muda gani sasa hivi ili tatizo lako loko nalo hapa la mguuni?
Ya. Muda niliokuwa nao tatizo langu ni takriban miaka 10 na
Miaka 10. Yaani tatizo linakusumbua na miaka 10.
miaka 10.
Sasa pole, ni miaka mingi sana.
Ya, miaka mingi.
Hukukata tamaa yote
Hapana, sikukata tamaa.
mpaka leo unapambania ili bado uweze kupona, si ndio?
Ya kabisa.
Hebu nataka unipe historia ya mguu wako nijue ilikuwaje mpaka umefikia kuwa na kidonda kikubwa namna hii.
Historia ya huu mguu ni ndefu. Awali ya historia yake ni kwamba nilikuwa nacheza mpira, mwenzangu akanikanyaga na kiatu, kwa bahati mbaya nikapata injury. Hiyo injury ikanipelekea kutoweza tena kucheza. Nikapelekwa hospitali. Kupelekwa hospitali nikafungwa ogo kutoka kipande hapo kidole, mwanzo wa vidole hadi hapa. Hadi hapa mwisho hapa.
Mwisho wapi? Hapa.
Eneo hili unavyoona.
Mwanzo wa kidole hapa.
Hapa hadi hapa.
Mpaka hapa. Okay.
Kwa hiyo hiyo ramani unayoiona hiyo, badala ya ile ogo kutolewa ndio ikatokea hivyo, lakini nilifunga baada ya siku moja tu. Ndio story yake ilipoanzia hapo ya huu mguu. Maisha yakaendelea. Ikabidi nilazwe pale pale hospitali kwa takriban ya miezi 12. Kwa sababu tatizo nililipata mwezi wa 3.
Mwezi wa 3. Mwaka gani?
2009.
2009. Na hiyo 2009 ulikopo bado ni unasoma?
Nilikuwa nasoma.
Unasoma darasa la ngapi?
Nilikuwa kidato cha kwanza.
Kidato cha kwanza. Okay.
Kidato cha kwanza form 1. Nilikuwa kwenye mitihani ya midterm ya mwezi wa 3. Ndo naumia hili jambo. Na shule Temeke huko. Mbulani. Ndo pale nilipokuwa nasoma. Kwa hiyo kuanzia hapo tena masomo sasa yakabidi nisimame kuangalia huu mguu. Kadri siku madaktari walivyokuwa na kusafisha mguu, kuendelea kuutibia, hali inazidi kuwa mbaya, hali inazidi kuwa mbaya, haui katika hali nzuri.
Mguu unazidi kuongezeka vidonda. Wakawa wanajiuliza tatizo ni nini? Umefanya nini? Umeumia na nini? Mimi nikawa nasema mimi nimeumia mpirani. Ndio jambo ambalo nalijua, sio kitu chengine chochote. Mwenzangu kanichezea alafu ndio iko kitu ambacho nachokijua, hamna chengine. Kwa madaktari wakawa wanajitahidi, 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 wanajitahidi kufikia tamati wakasema mguu ukatwe.
Nani hospitalini?
Mguu ukatwe kwa sababu imefika mashimo sasa ukachimbika sana, kama unavyoona hizo ramani zilivyokaa, huu mguu jinsi ulivyopinda pinda hivyo. Familia na mimi mwenyewe tukasema iko kitu si kweli. Mzee akazungumza akasema vyovyote itavyokuwa mguu ukae tu ila usikatwe. Kwa akasema heri. Kuna daktari wangu mmoja nakumbuka akazungumza kwa baadhi ya madaktari wenzake, akasema kuna madaktari wanakuja kutoka nje, ngojea wakishafika tuwapeleke naye huyu dogo haangaliwe mguu chanzo chake ni nini au tatizo ni nini. Nashukuru Mungu alhamdulillah, walifika kweli madaktari kutoka nje, wakaja wakanitazama na mimi pia vile vile kwenye jopo nikaingizwa la wagonjwa, na mimi nipo, na mimi nikaangaliwa tatizo yangu ni nini. Kwa walikuwa ni wageni, sio wa Tanzania. Kwa wakawa wanavyozungumza wao wanajua wao wenyewe wanazungumza nini, wanajua nini. Madaktari wakawapeleka tu mafaili, nikaanza tiba kwa kupitia hao madaktari wa kigeni. Ndo mpaka kufanyiwa operation ya ngozi kuziba vidonda sasa, kwa sababu vilikuwa vikubwa sana. Vilikuwa vikubwa, nikafanywa operation ya ngozi, wakatoa nyama humu kwenye mapaja yangu humu, wakapachika humo mote. Kupachika kote, lakini kuna sehemu ambazo zimekubali, kuna sehemu ambazo zikakataa. Kama hapo unapopaona tokea kipindi hiko hapo kulikuwa hakujakubali kwenye kuwekwa ngozi. Kwa wakasema basi hapa tutapaeka tu sawa, tutafunga hivi hivi, kutakaa sawa tu, kutarudi kutarudi mpaka naruhusiwa hospitali.
Kwa ina maana hospitali muda wote umezunguka hawajakupa tatizo la ugonjwa unaokusumbua.
Ugonjwa haukujulikana kwa kweli, na mimi mwenyewe sikujua tatizo la ugonjwa ni nini.
Na umepima vipimo vyote.
Vipimo vyote na makaratasi yote yapo.
Kwa ina maana hujulikani unaumwa nini mpaka sasa hivi.
Haijulikani na nini ya.
Na haijulikani chanzo cha hiki kidonda kwenye mguu wako ni nini hasa.
Haijulikani mpaka leo hii ni nini.
Pole sana. Nataka ni unipe historia ya maisha ya nyumbani baada ya kuumwa hiki kidonda. Maisha yalikuwaje? Ulianza sasa wewe kukaa nyumbani kwa sababu ulikuwa unajitafutia riziki, lakini ukaanza sasa kukaa nyumbani, kukaa mwenyewe, kupambana na maisha. Maisha nyumbani yalikuwaje haswa?
Maisha ya nyumbani nilipotoka hospitali, kwa sababu nilikuwa bado sio mkubwa vile kuanza harakati za huku na kule, nikabidi nirudi tena shule. Kwa sababu nilikuwa niko form 1 na taarifa basi nashukuru Mungu zilifika shule. Kwa hiyo nikabidi nirudi tena shule, lakini kidato cha kwanza sikusoma tena. Nikabidi nianze form 2 tu. Nikaanza kurudi kwa form 2 naendelea kusoma, lakini inafika kipindi siwezi kwenda, mguu unanisumbua. Unanisumbua, nalala nyumbani wiki mbili, wiki mbili, mpaka walimu wote wakawa washazoea sasa kutokana kuna mgonjwa. Nikawa najulikana kwamba bwana inatakiwa ulete picha zako tuzibandike shule hapa, ili mradi ujulikane kwamba una matatizo, walimu wengine wasiwe wanakupiga kwa kipindi unachelewa labda kufika. Kweli nikapeleka picha zikawekwa shule pale, nikawa nafahamika kwamba mwanafunzi fulani anajulikana ni matatizo, mpaka namaliza kidato cha 4. Kumaliza kidato cha 4 na naishi sasa maisha ya mtaani, niko na hali hiyo hiyo unayoiona. Nikufunga tu, naenda hospitali nafunga, naenda hospitali nafunga, hivyo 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 hivyo. Ndo mpaka kuingia katika hizo kazi za kinyozi.
Na kazi za kinyozi ulijuaje juaje?
Kazi za kinyozi ni kudra zake tu Mwenyezi Mungu tu, hamna alonifundisha. Imetokea tu nachukua watoto na wanyoa, badala ya kwenda kijijini kwetu. Kwa likizo likizo hizi nikawa naenda najifanya na mimi nanyoa mpaka kuzoea sasa kukata nywele.
Kijijini wapi?
Mkuranga.
Mkuranga. Okay, na familia yako inasema nini kuhusu kidonda hiki ambacho kimekaa kwa muda wote, muda mrefu, miaka 10?
Familia kwa kweli tokea kipindi hicho wapo ndugu ambao wanafahamu nimepona kabisa, wapo ndugu ambao wanajua bado sijapona kama hivi. Endapo ikatokea hali ya maumivu au kunisumbua, huwa wananifika baadhi yao, wananipa msaada, baadhi yao ndo kama hivyo kwenye harakati zao, wengine tumeshapotezana hivyo.
Je, unahisi kuna utata wote kati ya kidonda chako hiki?
Utata unawezekana ukawepo.
Vipi?
Usda tu za binadamu inaweza ikatokea iko kitu. Usda zinaweza zikatokea kwa sababu ya binadamu mengi. Pia vile vile mtu anaweza kaona una kitu akakufanyizia yakawa mambo kama haya. Hauwezi ukaumwa tu mtu kawaida kawaida tu vidonda tu hivi vya kawaida vikafika miaka 10 na hospitali umeenda unafanya hiki unafanya hiki unafanya hiki hivyo yani.
Kuna dalili zote ambazo ushakuzionaga labda maybe ukasema hizi mbona na mashaka nazo na husda hizi?
Hizo dalili zipo. Zipo. Kuna kipindi mawazo yalizidi sana kiasi kwamba mpaka nikawa nasema sasa hili tatizo. Nikawa naidisi sana familia nayo, nikawa naingiza kwenye hii hali. Kwa sababu nikawa nawauliza kama nyinyi familia yangu na mnanipenda na kijana wenu sio, kwa nini hamuoneshi ushirikiano kuhusu jambo hili? Ushaona, kwa sababu nimekaa ndio hospitali miaka kadhaa, nimetoka mpaka leo hii nafanya shughuli zangu. Wapo ambao mnajishughulisha na mambo yenu, lakini ndipo nikitaka msaada mnanikwepa. Kwa nini? Wapo watakaokusaidia, wapo watakaokuambia tutakupa, tutakupa, mwisho wa siku hamna kitu. Kwa hiyo inabidi kuhangaika tu kwa ndugu na majamaa au hivyo hivyo marafiki nini, misaada unapata. Lakini kuna mwaka mmoja ikaniletea hali mpaka nikachanganyikiwa.
Changanyikiwa kivipi?
Yaani ni mashindikizo tu. Lakini mimi mwenyewe uelewa ulikuwa mkubwa. Najua kitu gani ambacho nakiona, najua kitu gani ambacho nakieleza, badala ya kufikiria kuhusu hili tatizo langu, kwa sababu lilikuwa la muda mrefu. Kama maono tu. Mwenyewe.
Ni maono gani ambayo ulikuwa unaonaga?
Ni vitu tu vya uswahili uswahili tu, endapo pale nikiwa nimelala usiku, unaona tu vitu vinakutokea mara hivi mara hivi. Sasa nikasema hii hali ni kweli au inakuwa tu mawazo yangu tu mwenyewe kichwani.
Vitu gani?
Sana sana jambo ambalo lilinishtukiza la kwanza kabisa ambalo siwezi kusahau iko kitu. Kuna siku nilikuwa nimelala usiku. Kulala nikaamka nikaenda chooni nikarudi nikawa nimekaa kama hivi nilivyokaa nachezea simu yangu. Upande wa kulia mbele yangu, yani kwenye engo ya mlango, nikaona kama mtu anakuja kashika chungu hivi kama ananiletea. Ushaona? Sasa nikasema hii ni kweli au mdogo wangu kaamka anataka kwenda chooni? Kwa ile hali nikaona ngoja niwe nacho makini kwanza hiki kitu kinachokuja huku, lakini misili ya mtu anaokuja. Sasa nikaona hata ili jambo kama mapicha picha tu hivi. Nikapiga kelele, nikafungua mlango wangu. Kupiga zile kelele, yule mtu alirudi kama watu watatu. Akapotea tu kwenye mazingira ya ajabu. Nikatoka nje, ndugu akaja akanikamata usiku, saa kama saa 9 hivi. Wakakamata nini nini, nikaanza kulia pale, namwambia mama nakufa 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 nakufa. Wakaniuliza umeona nini umeona nini? Nikamwambia nikizungumzaga kitu ambacho kuhusu mimi, kuhusu mazingira yangu, sisaidiwi kwenye familia. Kitu nilichokiona hata kama nikawaambia mtaniambia mimi hivi mimi vile mimi hivi mimi vile. Kwa hiyo acha tu, tuambie tuambie. Ikabidi tu niwaambie, nikamwambia nimeona 1 2 3. Nyinyi kama wakubwa mtasema nini? Au mtaniambia kitu gani? Kwa hiyo ikaishia hivyo tu. Mwisho wa siku wakaniona kama nimechanganyikiwa, nikapelekwa Muhimbili. Hodi ya machizi, nikakaa, lakini nikawa nalia. Namwambia mzazi wangu, Naambia mimi sio chizi baba, na uelewa na vitu ninavyoviona vinanitokea kweli, lakini kwa haraka haraka tu hata leo hii hata wewe mwenyewe nikakwambia tu huwezi ukaamini. Kwa sababu unakuta wanaona mbona huyu kama anatuletea mazonge, sio kitu cha kawaida. Sio kitu cha kawaida kabisa. Kwa hiyo
Ina maana hivyo vitu vya kutokea tokea vilikuwa unaviota mara kwa mara au?
ina siku na siku zake, sio kila siku ikawa inatokea. Yani kuna siku na siku zake ambazo zikawa zinatokea.
Ndoto za kutatanisha umeziota mara ngapi haswa?
Ndoto za kutatanisha kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu ni mara nyingi sana. Mara nyingi sana.
Na mara nyingi huwa ukiota unamuona mtu au?
Mara nyingi namuona mtu lakini taswira yake inakuwa si ya mtu naomfahamu. Yaani aje kwenye sura ambayo labda namjua huyu fulani. Yaani utamuona tu maumbile ya binadamu tu huku chini, lakini katika mavazi ambayo ya kutisha ambayo
Ni ndoto ipi ambacho ilikustajabisha na uliogopa sana kuiona?
Hiyo hapo ya kwanza nilokuambia. Ya pili nilikuwa hapa tulipo. Kuna chumba huko upande wa pili. Hiyo siku ambayo nilikuwa nimelala kulala, yani kama kitanda hiki kama kinafuka moto, yani ni siri kama nakokwa yani
Unakokwa kwenye moto.
kwenye moto. Sasa nilivyoshtuka ni kama mtu ambaye alopandisha. Kupandisha sasa kuangalia mbele yangu ni kama mtu kasimama mbele yangu ya mlango pembeni, yani mimi kama nimezingirwa na watu. Dirishani nasikia watu wanazungumza kwamba atatuona, atatuona, atatuona. Sasa sijui ni nani. Nikaa namuita sister yangu kwa nguvu. Kwa nguvu, kwa nguvu. Mwisho wa siku ile hali sister anakuja anafungua mlango, nini nini nini, namuelezea. Akanambia basi lala na shemeji yako. Nikalala na shemeji yangu kwa kuweweseka. Father anakuja naambiwa punguza mawazo, sio hivi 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 na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo inasikitisha sana, lakini naamini Mungu yupo tu.
Pole sana. Na umesha kuhangaika hangaika maybe kwenye visomo kwa sababu najua wewe ni Muislamu.
Nashukuru Mungu kidogo kwa kupitia misaada ya watu. Nilitembea Tanga, nilienda maeneo ya Mombo huko, Kondoa nilifika, na Pemba napo nimefika, lakini afueni sikujawahi kuipata kwa sababu tatizo limekaa muda mrefu.
Na hii unahisi hii tatizo lako liko linafanywa na watu ambao unawajua wako ndani ya cycle ya familia au ni watu ambao wako nje kabisa?
Kwa kuangalia na muda ambao uliokuwepo ni muda mrefu, inawezekana familia ikawa iko in deep zaidi kuliko watu baki, kwa sababu jambo la muda mrefu, wewe baba una mwanao leo hii labda ana matatizo makubwa kama haya, utagharamika kwa kila jambo, usijue sosi ya mtoto wako mpaka leo hii, au mjomba au shangazi au mtu wowote ambaye anakuhusu, tokea huko mdogo hadi unakuwa, iko kitu haki ya Mungu hauwezi ukaingia akilini haraka haraka, unakuwa huna raha, huna raha kwa vyovyote vile.
Kwa watu.
Lazima tukae tufikirie kwamba da, huyu mtu tumekaa naye hospitali mwaka mmoja, katoka hospitali kakaa kafanya mambo yake hivyo hivyo hivi, lakini bado mguu wake unamsumbua. Kuna nini hapa? Kuna kitu gani mpaka hivi haponi? Atakaa mguu utamuuma, atakaa mguu utamuuma, inakuwa ni inaumiza kwa kweli, unabaki unalia tu mwenyewe, unaumia mwenyewe hivyo.
Na huu mguu huwa una siku na siku kuuma
Inatokea hiyo hali kwa kipindi hiki au kwa miaka hii ambayo niliokuwepo sasa hivi, unaniuma kwa kipindi ambacho nikipata kazi,
kupata kazi.
yani nikijishughulisha na kazi, kwa sababu moyo wangu na kwenye akili yangu jambo lishakuwa la kwangu mpaka nimelikabili mpaka leo hii. Naona huu ndo mguu wangu, sikuwa hivi, basi kishakuwa cha kwangu, Mungu mwenyewe ndo anajua. Kwa hiyo nasema kwamba naonesha bidii kwenye kazi yangu, ile hela nayoipata ndogo 200 300 na meki, naenda nunua bandage, naenda nunua dawa hii, naenda nunua dawa hii, naenda nunua dawa hii, nafunga ili mradi niweze kukaa na vijana wenzangu tupige stori zingine.
Yule wa kwangu atajua fulani ana mguu, kapata bandage ananiletea. Bwana hela shika bwana, utaika kwenye mguu utafunga fresh hivyo. Lakini nikifanya kazi kwa bidii, kazi imekuwa sasa hela inahusika pale. Basi tatizo.
Tatizo inakuwa ulale.
Lazima nilale.
Sasa ombi lako ni nini hasa kwa watu wanaokutazama hapa kupitia DTV?
Ombi langu mimi, watu wanaonitazama wa Tanzania, yoyote yule aliona kitu, alikuwa na ushauri kwa hili kama anavyoona, basi msaada wowote mimi naupokea kwake. Sikatai dawa aina yoyote, sikatai ushauri wa aina yoyote kwa hili hapa. Kwa sababu sasa hivi mshauri mkubwa ni mimi mwenyewe kuliko mtu wowote kwenye familia. Mimi ndo najua machungu ya kila kitu. Sasa huu mguu, kwa sababu nikisema ni katae dawa hii, nikubali dawa hii, nikatae dawa hii, nazidi kuumia na nazidi kukaa chini, sifanyi jambo lolote kwenye maisha yangu. Na nazidi kuteketea tu hivyo kama unavyoona. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba mwenye chochote kitu anaweza kunisaidia, basi akiwa kutana na nyinyi au akija hapa maeneo nilipo, nitashukuru. Nitashukuru kwa msaada wowote ule.
Hebu utajie namba zako za simu ili hadi mtu yote aweze kukutumia kichochote kitu kile.
Namba zangu za simu ni za 0683 96 83 62.
Rudia tena.
0683 96 83 62.
Na ukitumia pesa jina natoka nani?
Saidi Matiga.
Said Matiga. Haya bwana, mtazamaji wa DTV, nadhani mmemsikia kaka yetu hapa ameongea mambo mengi sana, na tumeongea naye, tumezungumza naye vitu vingi sana katuelezea. Kwa wewe ambaye unatazama hapa kupitia DTV, utaangalia ni jinsi gani ya kuweza kumsupport ndugu yetu huyu kwa chochote kitu. Na gharama yake ya kuosha huu mguu unaosha shilingi ngapi?
Kwa siku kwa mtu ambaye ananisaidia kwa sasa hivi, sababu anatoka mbali, huwa anachukua shilingi 5,000 kila siku.
Kuosha.
Huyo ni daktari ambaye anatibia masuala kama hayo ya miguu. Naye ana kima chake ambacho kakizungumza kwenye kutibia huu mguu mpaka hivi unavyouona. Kwa hiyo kaniambia yani haufungi wala nini. Anatibia, anasafisha, ana dawa anaweka. Kwa hiyo ndo unakaa katika hali kidogo mzuri ambao hata mwenyewe nikikaa nikiuangalia naona kweli unaridhisha. Kwa hiyo na gharama zake aliniambia, katika gharama zake alisema ni 500,000 mpaka upone. Ndo aliniambia hivyo.
Haya bwana, mtazamaji wa DTV, mnasikia gharama yake ni 500,000 mpaka mguu huu upono kwa ajili ya huyo dokta ambaye anakuja kumtibia hapa, na anakuambia yeye anaona nina nafuu kwake na itamsaidia kuweza kukaa sawa. Kwa hiyo tuendelee kusupport wale watu wote ambao wanawaleta hapa kupitia DTV. Kaka huyu namba yake ya simu inapita hapo chini, mtumie chochote kitu ambacho unaweza kumtumia, mradi tu aweze kusaidika na mguu wake huu. Ana miaka 29, bado kijana mdogo, ana vitu vingi sana vya kufanya kama kijana. Atakiwa pambane sasa hivi, atafutie maisha yake mwenyewe, atafutie maisha na familia yake. Lakini ndo hivyo, miaka 10 iko anauguza huu mguu ambaye mpaka sasa hivi hujapona. Ndani ya miaka 10 ameenda hospitalini zote, lakini haijajulikana anaumwa nini. Ndo hivyo, mitihani kama mitihani, mauzauza ni mengi, lakini kikubwa hakukata tamaa na anazidi kumwomba Mwenyezi Mungu, kwani anaamini Mungu kama hili ameleta kwa heri basi litaondoka kwa heri, kama limekuja kwa shari basi litaondoka kwa shari. Asanteni sana.